Waswahili wanasema akili za kuambiwa uchanganya na zako. Hata mbona mi kama kuna vitu sijavielewa. Yule mama anavyoongea na mwanaye kama kunaonekana kwenye nyumba hii kuna matatizo kweli. Alafu Kipanga yuko wapi? Mbona sijamuona leo siku ya pili rafiki yangu, na ndo tumekuja wote hapa. Hapa sasa ndo anaposemaga pale akili za kuambiwa changanya na korodani. Eti korodani tuleo ukichanganyikiwa. Akili za kuambiwa changanya na zako. Ndio hii sasa hapa lazima nianze uchunguzi, kuna kitu kinaendelea hakiko sawasawa kwenye nyumba hii. Deriki, mimi siungi mkono hayo mawazo yako kwa sababu yule binti tumemteka na kumbuka, lazima utaanza ufuatiliaji na inajulikana amekuja kufanya kazi hapa. Ikiwa aliaga ndugu zake huko anakuja kazini, utasababisha tuingie kwenye uchunguzi. Kimsingi huyo dada wa kazi si Sinduna, muachie huru aondoke, ila tutumpe angalizo kubwa kuhusu kuficha siri zetu. Hatuwezi kuendelea kumshikilia mtu ambaye hana hatia.
Mama, hivi hayo maneno unayoyasema umeyatafakari vizuri kweli kweli ama unasema tu? Huyu binti tunamwachiaje? Unaweza kuwa na uaminifu vipi kuhusu mdomo wake? Unavyoamini anaweza akatoka hapa na asiende kueleza alichokiona? Ni lazima atasema kuwa kwenye nyumba hii kuna matatizo moja mbili tatu. Uone kama tutaingia kwenye matatizo zaidi. Kikubwa lazima aendelee kuwa chini yetu hadi pale kuona sasa kuna usalama. Hapo naweza kumwachia, lakini sio kwa sasa hivi mama.
Deriki, kwa kufanya hivyo jua unapalilia moto uzidi kuwaka. Kimsingi hizi ni shida zako, usitaki kwenye shida zako kila mtu aingie kwenye huo mfumo. Mbona ni binafsi? Sasa hivi napanga mpango wa kumtoa Mkude kafara. Kuna mtu yeyote anayetaka kumdhuru au kumletea matatizo? Kwa nini waletea watu wengine matatizo kwenye swala lako? Waachie huyo Zinduna, alafu tuendelee kubaki na huyo Usara hadi jambo letu litakapokamilika. Mimi nitamtoa kafara Mkude kwa sababu lengo langu niongeze utajiri, na wewe utoe kafara watoto ili usife, Grandmaster akuhurumie. Na vipi kuhusu mwili wa Kipanga? Ina maana bado umeuhifadhi ndani ya nyumba hii?
Kuhusu mwili wa Kipanga, nimeshawapa kazi vijana, wameuchukua mwili ule wameenda kuchoma moto kabisa, umebaki majivu, kwa sababu ungezikwa yawezekana ungekuja kuleta athari za kiuchunguzi. Kwa hiyo kimsingi mwili wa Kipanga hauwezi kupatikana tena. Kuhusu eneo hilo hatuna kesi yoyote.
Vizuri kama umefanya hivyo, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya usalama wetu. Lakini nikuombe tu mwanangu, huyu Zinduna angalia namna ya kutomuweka kama mateka, kwa sababu hatuna sababu za kumteka. Huo ndio kweli.
Sawa mama, nitalifanyia kazi hilo jambo. Ingawaje naona mama kuna shida, yaani huyu mtu hawezi kumwachia tu afu atoke nje huko akafunga domo lake, haiwezekani. Lakini nitalifanyia kazi hilo nilisema. Sinduna, unajua ni kwa nini nakuacha huru?
Bosi, kiukweli mimi sijui lolote, ila tu kiukweli nataka nikwambie kitu kwamba mi kasi basi kwenye nyumba tu kasi basi, kwa sababu sielewi bosi wangu. Ninakwambia hata kama sina kazi na maisha magumu, bora hata nirudi zangu nyumbani nikakaange chapati nipike na maandazi na supu za makongoro na supu za bandama za 500 500. Uswahilini silalika kweli, maisha yataenda, lakini kwa ajili wa kwenye nyumba za kitajiri hapana, staki. Nilichokutana nacho staki hata kiendelee. Bosi wangu kaka Deriki, naomba unisamee mimi niende kazi basi, sitaki tena.
Punguza kamdomo. Unajua kwa nini nilikuwa sitaki kukutoa kwenye huu mtego? Kwa sababu ninakuona una mdomo mrefu kwelikweli kama chuchungu, unachonga sana ngenga. Nisikilize, ninakuachia kwa sababu mama yangu ametaka nikuachie, na bila mama kutaka nikuachie, nawe ungekuwa sehemu ya tatizo. Sasa basi, ninakuachia kwa maangalizo takriban mawili kama si matatu. La kwanza, mambo yote ambayo umeona kwenye nyumba hii yanabaki kuwa siri ya nyumba hii. Ikiwa yatatoka na kusambaa eneo lolote lile, unajua nini kitachokutokea? Hiyo shingo yako ndefu itaigeuza kama urembo kwenye nyumba yangu, sababu nitakukata kichwa na nitakitundika ukutani kama kumbukumbu ya sehemu ya wasaliti. Hata kama utasema serikali haina cha kunifanya, mimi ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo chunga mdomo wako ili uendelee kuwa na maisha mazuri. Jambo la pili, wale watoto niliokupa wale, inabidi utoke nao kwenye nyumba hii Na utafute eneo zuri ambalo mimi nitakusimamia kwa kila kitu, ili watunze watoto wangu hadi pale nitakapokuja kuwafuata.
He, kumbe upo huku nyongo mkalia hini. Nani? Mimi? Leo nitakuwa bandama mkalia mapafu, sio nyongo mkalia ini. We bibi, mbona mi kama sikuelewi? Twende mbele turudi nyuma kama sikuelewi. We mapenzi yako ya kweli kweli, mapenzi ya dhati au unataka kunitia kwenye mkenke mtoto wa mwenzako niingia kwenye matatizo? Mbona kama mnavyoongea ongeaga na mtoto wako mnaongea kwa mafumbo sana. Umenilafyuka kweli au una mpango wa siri? Mkude mpenzi wangu, tatizo nini? Mbona sikuelewi? Mi nimeshakwambia nakupenda, nakuhitaji, nakutaka, nakumisi na kulavu. Siwezi kuishi bila wewe. Unapoanza kusema sikupendi kweli unamaanisha nini jamani? Mwanaume niliyekutafuta niliyekungoja kwa muda mrefu maishani mwangu, kwani unataka kunifanyia hivi Mkude? Sio kama nakufanyia hivyo. Kufa hakuna bima, hakuna matibabu, hakuna kinga. Ukifa ndo umekufa, hiyo haurudi tena duniani. Sasa kwa nini nisijilinde mtoto wake umekuishi bado napenda? Kwanza nataka kuna kitu niulize hapa. We mume wako yuko wapi? Mkude, unanikumbusha mbali, unanikumbusha huzuni. Umenitajia mme wangu jamani, mme wangu kipenzi, Baba Deriki. Roho imeniuma sana. Mme wangu mimi alikufa, alikufa kwa sababu aligongwa. He? Wi. Kwa hiyo mume wako watu walibonga? Hey. Wamebonga kwa nini jamani? Watu wanalomba ya kweli, afu riski ya mjini kuna na mende kweli. Kwa hiyo walimfumania na mke wa mtu ndo akamgonga hadi wamemuua. Hey, sasa walomgonga nao vipi? Wameshindwa kumsamehe mwenzao hadi wanamkamata mtu, mnamgonga, mnamchapa nao, mnampigana mkia mweusi. Ah, washenzi sana, pole sana. Kumbe uko kwenye majonzi makubwa sana, mume wako aligongwa. Ah, pole sana. We nawe mbona kaa sikuelewi? Kugongwa unakomaanisha kugongwa gani? Mi namaanisha kugongwa kwingine. Mume wangu alipata ajali na basi kubwa, alikuwa kwenye gari yake V8 ya kitajiri, na kuambia kuna watu walikuwa na chuki naye, wakamgonga na gari lake kwa nyuma, ndio akafa. Wewe unasema kugongwa gani? Acha kubadilisha maneno. Wao shakamatika, unaanza kugeuza geuza, umlinde heshima mume wako. Kugongwa kugongwa tu. Kagongwa na gari wapi? Na mtu unasema mwenye hapo amemgonga kwa nyuma. Unashindwa kutafsiri vitu vizuri, kwani ukisema watu wamemla urojo, mimi nitachopata hapo nini? Sinajua tu ukweli kuhusu background yako na definition yako. Sasa mume wako amemgonga, unasingizia gari, sio gari. Walomgonga watu nishaelewa.
Osara, Osara, Osara.
Wewe ni nani? Mbona kama ninahisi kuna mtu mbele yangu?
Mimi ni msimu wa Ramashtu Osara. Niko hapa kuhakikisha na kuokoa katika hii hatima yako.
Mizimu ya Ramashtu ndio kitu gani hiko?
Mizimu ya Ramashtu ni mizimu ya ulinzi ya kale ya ukoo wenu ambayo nayo inaendelea kuwalinda hata leo. Lakini tu ambaye mizimu ilimtarajia kukuokoa ameshakufa, na ndiyo maana nimetumwa kuja kukuokoa mimi mwenyewe, kwa kuwa wewe ni mrithi wa kiti cha enzi cha ukoo wenu, mtu unayetakiwa kumiliki nguvu kutoka kwenye mizimu yetu ya Ramashtu.
Utanisaidiaje?
Kwanza nitarudisha nguvu zako za kuona, kwa maana nitayapa tena uwezo macho yako ili uweze kujitetea wewe mwenyewe wakati tukipambana kukutoa hapa. Litimoko litimoko wantalamaina kuntu fenento stamala wajada ewa.
Ninaona, ninaona tena, ninaona, siamini jamani, macho yangu yamepata tena uono. Asante sana mizimu.
Amani ya mizimu iwe nawe Osaya. Kutoka sasa wewe ni mtu huru, nami niko pamoja na wewe kukutetea hadi tutakapotoka kwenye nyumba hii.
Mimi niwashukuru sana mizimu ya Ramashtu. Sikuwa na uwezo wa kujikomboa tena, nilishakata tamaa, lakini hata hivyo kuna watoto wangu kwenye nyumba hii na sijui walipo. Ninaomba msaada wako mzimu wa Ramashtu.
Usijali kuhusu watoto, maana wao tayari wako chini ya ulinzi wa mizimu tangu siku wamezaliwa na kamwe hawatadhurika.
Mkuu, naweza kutekeleza yote uliyoyasema, lakini changamoto inakuja hapo kwenye suala la kumwingilia kimwili yule binti kipofu. Mkuu, niweke wazi, mimi sina nguvu wala sina uwezo, jogoo wangu hapandi mtungi. Siwezi kuwa na hisia za kumwingilia kimwili mwanamke yoyote yule.
Eric, hilo jambo ni la lazima, la sivyo utajiri wako utapotea wote. Lakini sio tu utajiri kupotea, bali utakufa. Kutoa dhabihu ni jambo la lazima. Lazima uitolee miungu yetu sadaka, na ili utoe sadaka lazima utengeneze muunganiko kati yako wewe na huyo binti kipofu, ili upate dhamana ya kuwatoa hao watoto kafara. Vinginevyo kafara yako haitaweza kukubalika, kwani watoto hao hautakuwa na muunganiko nao wowote.
Grandmaster, niko tayari kwa gharama yoyote ile, kwa kufanya jambo lolote ili kikombe hiki kiniepuke. Sitaki kufa, lakini sitaki pia kupoteza utajiri wangu.
No. Umekuwa mwanachama mwaminifu kwa muda mrefu sana, na hata mimi nisingependa baya lolote likutokee, isipokuwa kwa mujibu wa taratibu. Hapa njia mbadala iko moja tu, nayo ni ngumu na ya hatari zaidi.
Ni njia gani hiyo mkuu? Niko tayari kwa lolote lile, isipokuwa tu kupoteza mali zangu na uhai wangu.
Sadaka ya kafara yako inaweza kupokelewa ya kumtoa huyo mtoto ambaye si damu yako, lakini kabla ya kufanya tendo hilo, usiku moja kabla ya tukio maalum, ni lazima ulale na mama yako. Namaanisha hata kama utakuwa huwezi kufanya naye tendo lolote, ila mlale kiwa kama mlivyozaliwa, na badala yake, baada ya kuona mwili wa mama yako, hapo utafungua mlango mwingine wa kukutoa kwenye iko kifungo, na badala yake utakuwa umepata utajiri mwingine kubwa. Hii ni levo kubwa ambayo wanafika watu waliopendekezwa. Sasa kama utaweza kulifanya hili na ukalala na mama yako ukauona mwili wake akiwa kama alivyozaliwa, unaweza ukamtoa kafara huyo mtoto na kafara yako ikapokelewa.
Mkuu, hilo jambo linanifikirisha sana. Yaani nimtazame mama yangu kama alivyozaliwa, yaani nipatazame nilipotokea, ndicho anachomaanisha. Kazi ipo. Basi wacha nitoke nitafakari nione nini nitakifanya.
Sasa ni lazima niangalie namna ya kutoroka eneo hili kwa sababu nimeshapata uwezo wa kuona tena, lakini siwezi kuondoka bila kuwaona watoto wangu. Ona muujiza na kweli, sisi tulikuwa tunakutafuta we Usara, kumbe wewe au msimu jamani na nyumba na mauzoza. We Osara, kwanza umefuatia nimeona sisi tulikuwa tunakutafuta na kipanga hadi sasa sielewi yuko wapi. Nipo kwenye matatizo ya program, nyumba imefungwa pa kutokea amna. Kumbe wewe ndo Mkude.
Mkude, kila siku nilikuwa nakusikia tu naongea sauti yako, sijawahi kukuona kwa macho hizi. Jamani Mkude, kumbe ndo uko hivyo.
Osara, umeshachanganyikiwa nini? Kipofu umenionaje? Wewe mtu huo ni macho umeniona vipi? Hem, tulia kwanza basi tufanye ushirikiano kidogo, naona huo ndani tayari kuna matatizo
Hayaeleweki. Tushirikiane tuweze
kabisa pia kwanza prison break tutoke mutani ndo tutaongea mengine nje safari.
Mkude, ninaomba unisaidie kukamilisha huu muujiza wangu. Mimi kwa sasa ninaona, sio kipofu tena, ila nataka unisaidie kuwatafuta watoto wangu kwenye nyumba hii tuweze kutoroka, la sivyo tutakufa tukiwa humu.
Hapo na kuunga mkono unachokisema huko sawasawa, kwa sababu hata mimi sielewi humu ndani watu wana mipango hata ieleweki, na rafiki yangu Kipanga ndo tulikuja wote humu hadi leo simuoni, yani nakwambia washamteka, hata sielewi nini kinaendelea. Haya, niambie tunaanzia wapi tuweze kutoroka kwenye jumba hili turudi zetu kijijini?
Mkude, Kipanga wamemuua. Kipanga alibahatika kuniona nilipokuwa nimefungiwa na nilisikia akipigwa risasi. Deriki akithibitisha amemuua. Tutoroke haraka.
Yes, microphone test, microphone test, we test mic and we recognize it. So we here to listen what happened, okay?
Roboto, inatakiwa ufike nyumbani muda huu na uhakikishe unawachukua wale watoto wawili mapacha na uwalete eneo hili haraka iwezekanavyo, na fanya kuhakiki hakuna mtu yote anayekuona, kwa sababu pale nyumbani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaleta kizuizi. Kuna yule Mkude, yule ni mpumbavu, hakikisha unakuwa makini asikuone.
Lakini mama wa wale watoto ni kipofu, nimemfungia kwenye chupa. Kwa hivyo
kimsingi utawaleta wale watoto hapa. Kuna mtoto mmoja kati yao ni lazima tumchinje ili mimi niwe salama. Siko sawasawa kabisa. Aya, fanya utekeleze hilo haraka iwezekanavyo, Kiroboto. Sawa mkuu, ninafanya kama ulivyoniamuru. Maneno yako ni sheria. Nitawafikisha hao watoto ndani ya dakika 30 kutoka sasa.
Vizuri sana.
Hakikisha unatekeleza kazi yako kwa haraka, kitu cha msingi kuliko vyote. Hakikisha pia uache ushahidi wowote nyuma, ili tusije tukaingia hatiani kwa namna yoyote ile.
Hakika siamini, hawa ndio watoto wangu. Baada ya changamoto zote nilizopitia, lakini hatimaye nimepata furaha ya kudumu. Wanangu, mimi ni mama yenu na sasa tuko salama. Tunaondoka kwenye nyumba hii ya madhalimu.
Shikamoo mwalimu. Shachanganyikiwa ujue, nkajua shule. Shikamoo afande. Ila we mbona mtoto mdogo afande mdogo na kuamkia vipi? Sehemu rudisha shikamoo yangu kwanza, mtoto mdogo mjinga we. Rudisha shikamoo hiyo ndo tuendelee.
Mzee, tafadhali eleza kilichokuleta na ni kwa nini unaingia kituo cha polisi ukiwa na manyonyo yako nje?
Sasa afande, kama mtu nimetoka kwenye majanga ya crossroad crossover, kwa nini nisifike katika hali ya kujilinda na nyinyi ndo chombo cha usalama? Nisikiliza afande wangu bila kuchelewa, tunaelewana? Alafu wachomente. Kwa hiyo hayo manyonyo yangu umeelewa au unamaanisha nini unavyoongelea mambo ya manyonyo nje? Kwa makini afande, mimi mwenyewe niko vizuri kweli, nishawahi mimba hadi watu waliokuwa wanajifanya wanataka kuila ulojo. Kwa hiyo nawe jiangalie, sio wakati wa mimba hapa sasa hivi. Okay, tunaendelea. Nimekuja kuripoti tukio la utekaji afande wangu. Rafiki yangu tumekuja mjini kutafuta maisha, wamemteka kwenye nyumba namba 203 mtaa wa Chaote cha wageni.
Deriki, hakuna namna ya kujitetea katika hili.
Kimsingi, kama hizi maiti zimekutwa katika nyumba yenu, nyinyi na wajibu wa kuhakikisha mnawajibika kisheria kujibu ni kwa nini mlikuwa mnahifadhi maiti za watu ndani kwenye nyumba yenu.
Afande, naomba tusikilizane jamani. Mimi hakuna lolote ninalolielewa, labda kusubiri mwanangu. Kuhusu hizo maiti mlizozikuta chumbani, mimi mwenyewe sijui kitu jamani.
Usiliriki, kila kitu kimeharibika. Kimsingi, nilipofika pale nyumbani nilikuta kama kuna mzozo. Nilipoweka umakini wangu kusikiliza kujua nini kinaendelea, niligundua mule ndani kuna askari na mama yako yuko chini ya ulinzi. Polisi wanadai kwamba kwenye vyumba kwenye ile nyumba yako zimekutwa maiti na inasemekana ni za muda mrefu sana. Kwa hivyo mama yako anatakiwa kujibu hizi tuhuma, lakini pia naye amekutaja wewe kwamba ndio mhusika. Kwa hivyo polisi hadi muda huu ninavyoongea na wewe wanakutafuta kwa udi na uvumba. Inawezekana vipi? Hao polisi wamefikaje fikaje nyumbani kwangu na ni nini kinaendelea? Hakuna mtu yoyote anayejua kuhusu habari zangu pale nyumbani. Kweli kuna binti ambaye ni kipofu, lakini kuna yule mkuli tena mwake hamnazo, hawezi kuelewa kitu. Ni nani amenigeuka kwenye hili? Sijaelewa mkuu, ni nini ambacho kimetokea, lakini hadi kwa muda huu, kwa ushauri wangu, ningetazamia kama kuna uwezekano ungeondoka nje ya nchi hii ili ukajificha huko mbali kukwepa mkono wa sheria, kwa sababu kwa nilivyowasikia wale polisi, inaonekana hii kesi ni kubwa sana na yawezekana mtu akafungwa maisha ama akanyongwa. Umewaza mawazo mazuri sana ambayo kimsingi hata mimi yapo kichwani mwangu. Kama mambo yameshafikia hatua hii, ni lazima nitoroke kwenda nchi ya mbali kabisa. Lakini Grandmaster hawezi kuniacha kwa sababu mimi na mama yangu tulikuwa ni watu maskini kabisa, tena tuliokuwa tukilala stendi kusubiri kesho yetu tusiyojua. Baadaye tukakutana na Grandmaster, tukaingia kwenye kanisa lake, akatuhakikishia kuwa kuna utajiri, na mimi na mama yangu tukawa matajiri wakubwa kupitia neema na nguvu zake. Na hizo maiti zilikuwa na kazi maalum katika kuhakikisha sisi tunakuwa matajiri, na ndio maana nilikuwa nikiwasaidia nyinyi pamoja na magenge yangu ambayo nilikuwa nikiyatunza. Kimsingi habari yetu imekuishia hapa, na mimi natoroka naenda nchi za mbali. Kama nikufa, hacha nikafie huko, siwezi kukubali kuingia kwenye mikono ya kisheria.
Afande, mimi kwa majina naitwa Osara. Nilikuwa naomba unitie ushuhuda iye matukio yanayoendelea kwenye nyumba hii. Mimi nilitekwa, ni muhanga. Kuna kijana anaitwa Derek na huyu ndiye mama yake. Huwa anatafuta watu wenye shida na kuwaleta hapa, badala yake anawafungia ndani na kufanya yasiyojulikana. Mimi alitoa kijijini akaniahidi atanisaidia kuja kunipeleka kwenye taasisi ya macho ili nije kuona tena, na nilikuwa na ujauzito. Badala yake nilipofika hapa, nilipojifungua akawachukua watoto wangu na kusema ni wa kwake kilazima, alafu mimi akaniteka. Baadaye alikuja Kipanga, mwanaume niliyejuana naye, alipotaka kunisaidia akamuua. Hawa ni wauaji afande. Nimekaa huko siku 30 nikiwa napitia mateso.
Mama Deriki, kwa maelezo hayo kuna pa kuchomokea. Kimsingi ni lazima tukufikishe kituo cha polisi na upelekwe mahakamani uende kufunguliwa mashtaka yako. Na huyu mtoto wako mpigie simu muda huu, umwambie ajisalimishe kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Nyinyi ni wauaji na ni lazima auende kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ndugu Elias James Katumba Moto, unaelekea wapi ikiwa jeshi la polisi linakutafuta na kesi kubwa sana ya uhaini ya kuteka watu na kuwafungia kwenye mavyumba na kuwanyima uhuru wao wa kijinsia?
Afande, sijui unasema kuhusu nini. Kwanza utakuwa umenifananisha, umekosea majina. Mimi naitwa Derek Thomas na wala siitwi Derek Elias si bwana Bin Katomba Moto. Hapana, hilo sio jina langu.
Sawa, itakuwa nimekosea. Kuna mtuhumiwa nilimkamata anaitwa Bwana Katomba Moto Kanya Cheche. Basi majina yenu yakawa kama amefanana, nikawa nimefananisha, nisamehe sana. Ila kimsingi mpaka sasa hivi la wewe uko chini ya ulinzi, natakiwa tufike kituoni. Wewe ndiye ninayekutaka, nilichanganya tu majina.
Mkude mwanangu, mimi ni kushukuru sana, na leo ndo naamini yale maneno yaliyosema, mtu siye nyau, usimdhalau usiyemjua. Jamani Mkude, mimi nilikuwa nakuonaga wewe kichwa chako kichwa tupu, yani una sifuri kichwani mwako, una lolote, lakini leo ndo umenisaidia kumrudisha mjukuu wangu Osara. Jamani, Mungu akulipe nini Mkude, sijui hata nikupe nini mimi jamani.
Sasa bibi Osara vipi jamani? Yaani mtu mzima mwenzangu unawaza vipi cha kunigea kweli vitu vya kufikiria hivyo kumpa mtu asante aliyefurahisha moyo wako? Kuna vitu ujue nawe uangalie unapoongea, usichague zawadi, zawadi inajulikana hapo. Nipo zelo mtoto mwenzako nkatulie, mtu mzima wewe, lakini vitu vyako bado adimu. Ng'ombe azeeki maini, unaweza kuzeeka mwili lakini maungo mengine yako very beauty.
We Mkude una akili sawasawa wewe. We mimi kama mamako mzazi na kuzaa unaanzaje kuniambia mambo ya kipumbavu kama hayo? Afu utani wako na maneno yako ya kipumbavu pumbavu unaongea na watoto wenzako. Uwe na mipaka, mbona una adabu? Wewe unachokitaka kwangu mimi nini? Ukome na ukomae, upate mimba ukazae, mshenzi wewe.
We, nawe tulia mama mtu mzima we. Vipi unaanza kupiga mikelele unaongea vitu visivyo?
Hi, watu wamemzalisha simba na mekucha na meno mikali, wamemtuliza, wamemtekenya, wakampindua, wakamchapa na mkia mweusi kaufurahia, akasikia utamu. Utakuwa wewe bibi mtu mzima unashindwa kuelewana na mimi kijana, bado damu inachemka.
We vipi?
Bibi pamoja na Mkude, jamani, huu sio wakati wake. Sasa Mkude wage na akili. We bibi yangu, wewe kutafuta wasichana umri wangu, unaanza kuongea bibi ili maneno hayo mbele yangu namaanisha nini? Kwa na adabu na sijapenda, ila nje yote ni kushukuru jamani, bila yeye uwezekana nisingefanikiwa.
Wewe Osara una akili sana na una kumbukumbu, una ubinadamu ndani yake, unaelewa kwamba mtu alikusaidia, unashukuru kwanza, sio kama bibi yako anashindwa kuelewa. Aya, sasa baada ya shukurani nini kinachofuata? Manake unapomshukuru mtu lazima umpe kitu kwa ajili ya kumpa motivation speaker. Aya, unanipa nini? Nipe kipepeo iko nipepe nacho, nitampe nacho cha bibi yako sikakikataza.
God have mercy upon us.
Mjinga mkubwa we, laana swaka mshenzi una adabu, na nitakupiga tena mikofi mingine mtu usiyekuwa na uelewa. Wewe unachoenda kutaka kwangu mimi mtu mzima nini? Kipepeo gani unataka? Kipepeo gani upepe nacho tembe nacho? Nakwambiaje kwanza hatuna shukrani yote na msaada wako. Aondoka nyumbani kwetu. Ondoka, umeenda mjini, umeenda kutafuta marangi tu kichwani na kufarisa hereni. Mtoto kiume na hereni, wewe uko vizuri kweli.
Leo nimeamini kweli shukrani ya mateke puta.
Yaani mnamtukana mtu wakati ambifu kama mba.
God have mercy.
Kweli ngoja nifae shule niende shati. Ndio mnachonifanyia nyinyi sasa, nisikilizeni. Huyu mtoto kwa tena siku si nyingi nishaonyeshwa kwenye maono. Sasa muone kama nitaenda tena kumwokoa kama sitaringisha ila. Hata akabaki huko huko watu watamteka, watambaka na kwambia nimemuokoa kwenye matatizo fulani na sina maana yote. Asanteni sana kwa elimu.
Binti Kipofu.